Vipi mshamba?
Lakini Kifuvu, mbona pena mambo ya kutishana? Mimi sitaki bwana mambo yako.
Utaki nini mambo yangu sasa? Unachukulia mambo, unachukulia poa. Au unataka uni auditions zile za zamani nikufanyie unyama sasa hivi?
Kifuvu, si tushaachana, mambo yote yanatoka wapi hayo? Si uniache. Na nini sasa tunaanza kulumbana lumbana?
Tushaachana ndio sema huwezi kutembea na washamba mtaani wewe. Unatembea vipi na washamba? Au wewe wakuja nini?
Kifuvu, si tushaachana, mambo yote yanatoka wapi hayo? Si uniache.
Au vipi? Kwa unajifanyia una mdomo sana kwamba unajua kuongea au vipi? Kwamba ile unatamba, umix unachoa tattoo kama hivyo unapendeza kibampani mtaani ile unaonekana wewe tu uongo. Kwamba wewe ndio queen au vipi? Au ile tukujue basi. Wasikiliza wewe. Wewe unajua unaishi maisha mazuri afu dakika za mwisho mwenyewe sina tambo wala nini. Natembea na kiredio hiki hapa kama ile. Wewe michi ziboti mwenyewe unaelewa. Afu mwenyewe sielewi. Shakula mavi mavi kitambo. Fanyie mpango wa tambo.
Ah, Kifuvu, mimi sitaki simu yangu bwana, mimi sitaki.
Kwa hiyo tambo na toto.
Ah, sitaki bwana Kifuvu. Mbona hivyo?
Kwa unapinga uongo?
Ah, bwana, si utafute simu nyingine.
Tambo hii.
Kifuvu lakini basi naomba hata laini Kifuvu.
Afu mchumba wewe. Huu mtumbo wa kibwengo dereva shetani. Mbona ntia gazabu wewe, shakuelekeza kama hivyo wewe? Mbona ntia gazabu? Jikatae basi. Jikatae basi. Afu wewe kaambie na wenzako kiante. Oh, 26 dakika za mwisho. Afu unasoma namba kwa nyuma. Oh, asikilize. Kaambie na wenzako. Huyu mchumba vipi huyu mchumba huu? Mimi nishakula mavi hapo sielewi. Kaambie na wenzako.
Haya dada, umepata ufahamu. Niambie, umetokea wapi? Maana nimekukuta katika hali ambayo sio ya kuelezea jamani. Wasichana sisi kwani tunahangaika hivyo eh? Haya, umetokea wapi dadangu? Au mwali wangu umetokea wapi? Sasa mbona unijibu? Eh? Unaitwa nani? Wewe, sinaongea na wewe jamani wewe. Jamani mimi jamani. Kuokota kota mauzauza haya. La. Unaitwa nani?
Pipa.
Pipa. Tumezipata. Ex wako zamani ndo danga lako jipya. Tena mate chini wewe. Po. Mwali unaitwa Pipa. Jamani, taabu mimi ninavyojua kula latika lalati lalati na wali wazazi wangu walijua kulipa hili jina jamani. Naokota majini, mauzauza, mapipa, mabeseni nitayokota mimi mwaka wangu jamani.
Haya, karibu.
Haya, karibu nyumbani dada.
Shoga yangu umetoka wapi? Maana miguu imekupauka kama yangu ndugu wangu.
Unaiona ya kwangu tena udugu.
Ai, ndio maana nikasema ya kwangu ndugu wangu. Niambie ndugu wangu.
Niambie vipi?
Shwari shoga yangu, la sio shwari, nimetoka kuna danga limenivuruga. Shoga yangu siongei sana. Hapa nilipo kuna kitu kimenikaa rohoni siongei.
We
Nakusikiliza, naambia shoga yangu.
shoga, mimi mwanzo na makubwa hata nilipo.
Ya, shoga yangu.
Ana wewe ninakokujua tabu kama tabu na tabu zako mjini. Ongea, yeye niambie udugu wangu.
Dada wewe kuhangaika kwangu kwa nimejikuta kisichana.
Iko kisichana kipoje kwanza nikione.
Shoga tutakuja kurogwa.
Hey! Tumewapata. Ex wako wa zamani ndio danga wako jipya. Tena mate chini wewe.
Ya, kama mate chini wewe. Hapo.
Usiniambie shoga yangu.
Shoga wewe. Sasa wangu nataka unisaidie kufunda mwana.
Usiniambie udugu wangu. Unanijua mimi jinsi nilivyokuwa kungu. Kungu kama kungwi. Unavyoniona wewe.
Wewe.
Nitamkalisha miuno. Miuno kama miuno dada ninaisaka namna hii. Songea isale nacho basi niambie.
Shoga yangu basi nenda wapi shoga yangu? Kama kawaida shoga yangu.
Mwana. Tabu kama tabu. Tabu tabu.
Wewe tena.
Tabu. Nisingekuja hapa, nisingejua utumwa uliofanya. Huyu ni nani?
Si msichana mwenzangu.
Atoke hapo. Jina lake nani huyu?
Anaitwa Pipa.
Pipa. Pipa gani? Pipa la taka. Tabu. Kwani bado kujipa tabu sana wewe? Unaweza kuishi na mtu ambaye hujui anakotokea? Hivi kweli unakaa na mtoto wa mtu hapa akaja akafa?
Si tutamzika jamani.
Kirahisi, si ndio? Tabu, hebu jiangalie. Kwa nini ukui wewe akili zako? Wewe binti. Unaitwa nani? Nakuuliza. Kaa kimya. Na ushaanza mdomo wako kucheza cheza utakunisemesha. Siongei na wewe. Unatokea wapi wewe binti? Unatokea wapi?
Si jamani nimekwambia anaitwa Pipa. Anatokea wapi mimi sielewi. Sasa unaanza kumfokea kama hivyo, hata kama ningekuwa mimi kweli ningekujibu mjomba? Ha!
Tabu, mimi ni mjomba wako ujue.
Ongea na mtu taratibu akujibu jamani. Ha!
Sasa nataka nikupige. Nitakupiga. Pia siongei na wewe, naongea na ubinti. Sikiliza Tabu. Sasa naondoka. Ila unachokitafuta utakipata.
Hebu nenda hapa. Nenda nenda. Kitu gani? Ha! Kuwa na amani mama. Upo hapa, nipo mimi. Mimi ndo kila kitu. Upo shogangu, kuwa na amani, kula unenepe. Yule eti nitakupiga, anipige mie. Soba tu naruka naye yule yule. Yule mwache tu ajichanganye. Mimi nishakuwa mtu mzima najiamulia mwenyewe ninachofanya. Ha? Ah. Ndugu yangu mbona huonekani siku hizi? Maana juzi nimekusaka hatari.
Wewe Tabu nayo unajifanya sasa hivi msela, kumbe msela dela rafiki yangu. Mimi nimekutusi. Mimi mwenyewe mbona nakusaka sana. Sikia wala Tabu yuko kwenye kishughuli chake ile pambe tuko. Sema ile mwana kifuko mimi simtaki, ndio kuongea shit hizo usi.
Yule naye mjayusha sometimes, unajua?
Nyosha kafanya nini? Mimi mdogo wangu najua kwa sababu ile ndio ile tajiri wangu. Hiyo ndio serikali ya makachaa wewe vipi wewe?
We. Tumezipata. Ex wako wa zamani ndio bwana wako mpya wa sasa. Tema mate chini wewe. Ah.
Ah, usinifanyie hivyo. Ah, ona mkisi usi.
Ah. Niambie.
Shwari.
Ndugu yangu hapa nilipo mimi mwenzio nina shida.
Na shida.
Vipi?
Kuna mdogo wangu hapa nimemuokota. Sasa kwa mara ya kwanza namuokota hivi nikasema mtu kama simuelewi elewi jinsi alivyo yani. Kasema oh, vipi nyago nini hivi? Ila nimekaa naye chini, nimemhoji vizuri. Kaniambia kwamba yule ana shida, tena ana shida kubwa. Wanao wamwibia pochi na humo ndani ya pochi kuna passport ndugu yangu. Hata sielewi sasa mtoto anataka kusafiri inakuwaje?
Ah. Kwa Mwajuma umekuja kunicholesha usiku.
Sasa nikutulishe nini mwanangu? Mimi
Tulia kwanza. Ushaanza kuwa askari vidole nini, mnaanza kuambiana wewe nago na wanaye ndio hivyo au sio? Kumbe ni askari vidole.
mimi sio askari vidole.
Sikiliza Tabu, tunaishi nanyi kwa sababu ni dada zetu, mnakwenda long sisi tuna mind. Naambeni kabisa.
Nakujua baba vizuri tu, nakujua.
Sasa mbona kama hivyo mwana Inagwa vipi? Sasa unajua kama huo msiba huo msala utakuja kupeleka na jela.
Sawa baba. Sema bwana, sikiza nikwambie kitu. Yaani mimi naomba tu unisaidie ndugu yangu. Kwa sababu ndo kashakuwa wangu tena, mimi nitafanyaje? Hata ndugu. Tunafanyaje?
Wewe watu wenyewe umeambiwa nakaa hapa umchukue huyo manzi yako.
Kwa kuwajua mwenzangu hawajui, hata mimi mwenyewe jinsi alivyonielekeza siwajui. Ila mimi na imani wewe jeshi na jembe unawajua. Ndio maana nimekupata leo.
Sasa kama kibunda kipo si tunaongea na yeye Tabu rafiki yangu, mbona unapenda kujilamba lamba rafiki yangu, hela zako umekuwa kama mchaga wa nani mwanangu au Igunga. Unaweza ukawa mchaga wa Kipemba eh.
Ndugu yangu hapa nilipo sina hata hela. Maisha yangu mwenyewe unayajua mwanzo mpaka mwisho. Ndala zangu hizi kubadilisha sibadilishe. Leo kibunda mimi nakipata wapi nangu?
Ah, okay poa. Kwa sasa tunafanya.
Sasa sikia mwanangu. Wewe nakujua ni mtu mbadi, unajua nini? Uko vizuri. Alafu mimi ndo dada la town. Kama vipi nikuweke pale, unaonaje?
Ah, unajifanya nchekecha au sio? Sio kanipa demu mwenye uki, alafu nikaja kuzikuona uki, au sio? Cheche.
Haitacha je. Sema mwanangu mtoto wa kwenda yuko vizuri.
Ah, stop.
Hata anakitabu si unajua tena mwanangu.
Cheche.
South Africa mbele huko.
Ah, mtoto kwa Madiba.
Sasa je.
Nacheche.
Chacha. Wewe.
Ai.
Kama kawaida.
Nacheche.
Chacha je.
Hakika. Hakika.
Uhakika.
Wabaridi askari wangu.
Poa.
Wajapo likiwa pambe na kuchipukia.
Haya poa.
Ah, mama la mama huyo. Unacheche chocho hakika. We nini we Tabu we ndo masela ambayo tunaishi Mwenge, alafu ile Mungu mulika Mwenge masela ajicheke. Leo nimekupa kadi ya njano Tabu, ukija siku nyingine nakupa kadi nyekundu. Nzi wa kijani. Chula nyewe chula tope.
Mjumbe, mguu wako.
Ndiyo ndugu yangu. Nimeuona huo mguu.
Mimi na shida kubwa sana inanipasua. Nadhani Tabu namjua.
Namfahamu.
Tabu.
Tabu namfahamu vizuri sana.
Tabu bwana amelizua balaa. Tabu kalizua balaa.
Tabu huyu binti yako?
Kaokota mdada mmoja. Huyu mdada bwana haeleweki.
Ndio.
Akiulizwa haongei. Halafu ukimwangalia ile sura yake haijawahi kuonekana ovyo ile sura. Lakini nimejaribu kumuuliza Tabu, kwa nini wewe unapokea mtu ambaye humjui? Unaishi naye akaja akafa?
Tatizo.
Nimemwambia mara ya kwanza, mara ya pili nimemwambia. Alafu hii ni mara ya pili anafanya jambo kama hili. Nishamsema sana Tabu. Lakini watoto siku hizi digitali hawaelewi. Unachoongea wao wanajua kuliko sisi wakubwa. Sasa basi nimejaribu kumsihi kwa kila kitu huyu mdada amuondoe, lakini Tabu amenisumbua sana. Nikaona kwamba nije kwako mjumbe unisaidie.
Sasa hapo kwa maono yangu mimi, huyu binti inatakiwa tuweke kikao siku ya Jumatatu. Ila iwe mida kama saa 10 kwa sababu asubuhi mimi natoka kuna mishemishe zangu kidogo nafuatilia. Unajua mimi dalali bwana nauzauza viwanja.
Unajua Lakini Tabu namjua.
Kidogo. Yule binti namfahamu vizuri sana kaka. Sijui ulimzaa siku ya Jumaa ngapi. Yaani binti yako ni mcharuko mno hapa mtaani, hakuna sio mfahamu. Kuna siku nimemkuta anagombana na msichana mmoja kamtukana matusi makubwa kabisa mbele ya mimi mjumbe. Nilichukia sana, ila nilikuheshimia wewe kaka kidogo tu.
Mimi naondoka bwana.
Haya bwana.
Nifanyie kazi mjumbe.
Ninalifanyia kazi.
Haya bwana.
Haina tatizo.
Wazee wa nini wale nyewe? Wazee wa mambo ya madalali nyewe wale.
Ndo maana yake ni kweli.
Namtaki kudalalia mpaka makaburi.
Ni sawa kabisa.
Haya.
Haya.
Maskani nyinyi wadogo zangu mnaichukuliaje kwanza? Mnaichukulia maskani ya mashangingi au maskani nyinyi mnaichukuliaje wadogo zangu?
Yaje yani blaza.
Sasa mbona mnaleta dharau?
Kwani kuna nini bro? Mbona sikuelewi?
Mara ngapi natoaga maopo yani kuhusu mazingira nyinyi kukaa hapa kibichi boy? Mara ngapi nawafundisha itikeli? Mara ngapi nawafundisha uuni? Najua kabisa uuni huu ujue si soma salamavi. Sijifanyie wanangu mmekula ndumu sana, mnajifanyia mmelanduka. Inakuwa vipi mnaharibu maskani? Yaani baada ya kwenda kuharibu mbele kwa mbele huko wadogo zangu mnakuja mnaharibu maskani. Iba mbele huko. Hapo nakuja unasaidiwa na wale wako mtaani. Lakini nyinyi wanangu mnakuwa na akili za kitoto sijui yani sijui wadogo zangu nyinyi sijui. Oya nyinyi.
Sasa blaza, mbona unaipata labu tunashindwa kuelewa inakuwaje?
Empoa wewe, mimi nampata labu wewe kiande nini wewe? Mimi nampata labu hapa. Ah. Umeshakuwa mwana au sio? Oya mimi sifagilii. Nyi familia yangu afu nyinyi wadogo zangu lazima niwafundishe tikeli, lazima niwafundishe whisky ninja. Na sasa inakuja maopo mtoto yule pale anakuja ananichana, oh wenzio watakuwa wamechukua wenzio akina nani? Mimi na wanangu nini? Maopo yanakuja wewe anagwa na kundi lako inakuwa vipi yani mazingira kama haya?
Wewe kama kuna mazingira uelewi kamkubwa nini hiyo situfunge nini? Wewe tuchane wadogo zako.
Sikia. Nimesikia kuna tambo limeibiwa, kuna koba, alomchukulia huyo manzi nani? Mkoba wake, udemo alikuwa na koba lake, alikuwa na tambo lake, alikuwa na mazingira yake, udemo katoka South Africa. Alafu dakika za mwisho ile kapigwa lungu nini mazingira kazima, yule mtoto Tabu ndo kaenda kamuokota. Nataka nijue nani alofanya hilo chezo baridi barafu kesi mnasoma kibaharia. Na hilo koba lazima tulipate. Yaani iko hivyo yani.
Si hatujui bro.
Wanichaneni nipeni maopo imekuwaje mazingira kama hao, nani aliochezesha ule chezo?
Huwa fungukeni basi, mbona mnafunga funga mnafunga funga nini babu?
Kwani usimchane, tatizo liko wapi man? Wewe mwenyewe mchane, kwani huwezi kuchana?
Oya mchane kamkubwa shawaka tayari, mtoto mwenyewe katudhulumu leo najua.
Ongeeni basi, mbona mnazingua na nyie?
Sema nini blaza? Mimi nakupangilia lakini usije ukaenda kuzingua. Kifuvu ndo kawasha moto.
Kifuvu au sio? Alafu kifuvu kila siku namwambia mazingira yake, usela yake asilete hapa mazingira maskani. Huku uraiani ujue. Utakuisha wenyewe kwa wenyewe huku dakika za mwisho utakuwa ukavu. Nampiga mtu jebu, nampiga light analala. Sifagilii. Sio. Ongea ndonga kama mandonga. Mimi namsomea kesi lakini ile koba lazima lipatikane. Si unajua dharau kila siku nawafundisha etiketi.
Oa faza tia mguu. Twende pale, twende kule, twende pale, piga chapa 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 chapa.
Wewe tia mguu namba mtu hapo. Sikupingi officer.
Shega vipi? Texas. Oa vipi? Digili ya usi. Yes. Oa vipi?
Kama
Bila kuchoka. Njoo kibonge on time.
au vipi?
Chef.
Ba mtu salama upo?
Kama skofu. Oa vipi mdogo wangu?
Jizu.
Shega.
Kibampa kabisa.
Bila kuchoka. Bye. Wasema nini, sijaja kuuza sura wala kulingisha polisi. Kuna mazingira mimi nalombo afu nikaona kabisa mdogo wangu lazima nikuelekee.
Sema nani?
Nikupe maopo.
Mao.
Sikia.
Mazingira yake yamepotea. Alafu mazingira na kila kitu nimefika skani nimeziona nakuambia kifuvu, kifuvu ndo anajua mazingira yote. Kwa nimekuja kukueleza mwanangu mdogo wangu. Mazingira yako wapi? Udemu kapotelewa na koba na mazingira yake mengine ya simu mimi si hatuhitaji sehemu nyingine patikane koba. Sasa yule mwenye chura. Si unajua lazima tuzingatie mazingira. Mazingira kwa mdogo wangu nielekeze wa mazingira unayo.
Kwa ina maana yeye mkubwa kuna raia ile kaja akakuelekeza mindombolo hapo kama mimi nimechukua mali au vipi?
Mpoa wewe kiante nini? Wewe mikaka yako narusha. Nakuuliza unarusha.
Sema nini kama mkubwa hapo kwenyewe unajua umenikuta unajua na mazingira yangu unajua afu umenikuta na chiki. Naishi naye pale. Au vipi? Umenikuta na chiki naishi naye umekuja kunitoa hapa afu unakuja kunipanga mindombolo. Mimi najua nataka kunipanga tukakande mtu. Hi? Oh raia anakupanga ovyo, yani ovyo, dharau.
Ah.
Wewe mkubwa wangu sasa mbona unaletea zile? Unaletea hizi kama mkubwa wakati mimi sitaki, mimi nataka zile. Mbona unaletea hizo? Mbona unaletea hizo?
Oya. Maisha mimi namba namba, unaletea mimi namba namba mdogo wangu usi. Unaletea mimi namba namba.
Baridi baridi.
Sikia. Mimi sura gozi nao mapozi. Sura gozi nao mapozi. Mimi sio shangingi wewe, Mungu mulika mwenge masela ajichenge, ndo maisha yetu. Dele na kufundisha tikeli. Oya, kuna sheria ya kwanza na ya pili, hapo mvunja sheria ya kwanza. Unalijua? Wewe unachukua mishangingi nini? Mara ngapi nakufadhili mdogo wangu? Mara ngapi unakuja na shida zako maskani hapo mimi nachukulia poa. Oya wewe, mimi sio Fatuma kuna na mimi na manyonyo. Na kuelekeza sababu mdogo wangu. Mazingira vipi hapo wapi?
Sema nini hapo kwenyewe kama mkubwa umenikuta na chiku, ujue naishi naye kibampani, si unajua? Sema nini? Usiongee sana majirani asije kuona kwamba ile machizi boti vipi. Nitakukuta maskani nitakuja kukuelekeza vipengele. Haina hiyo afu haina mapinga au mtumbo wa kibongo dereva shetani unaelewa.
Nginja ngenje.
Kijange
Oya wewe 26 hapo unaisoma.
hizo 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 kabisa hizo namba 26.
26 hapo unaisoma. 26 hapo unaisoma. Oya haina kelele wala mapinga. Unachenja Cha cha.
Oh, anakubali.
Oh, bila kuchoka.
Oh, tumia akili kama nani?
Oya tumia akili kama Scofield.
Tua tua. Oh, hapo kwenye kinda po, kinda ponda, kinda po, kinda ponda, si unajua ile utawala wa kibampani. Oh, dua
Uhakika.
Vipi usalama kuko?
hizo.
Ushaanza mambo ya ajabu au vipi?
Wewe nini wewe, tulia wewe, tua kama moja. Tua tucheze mziki au juu leo baadaye.
Baridi.
Utawala hizo namba fulani.
Ile ile.
Hapo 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 hapo. Kabisa. Oh, umesema shilingi ngapi vile mboi? 3000. 3000. Kabisa. Ng'ombe.
Oya.
Yeah.
Kiscofield tumeleta mali. Sema sasa sitaki kesho ndombolo ziwe nyingi.
Yeah.
Unajua sipendagi maneno mengi. Napendaga vitendo na kazi. Si unajua?
Yeah.
Kwa mali hapa mdogo wangu mwenyewe unasemaje?
Sio zile.
Yeah.
Au sio?
Sema nini mwana ukibicho?
Yeah.
Pakonye ujue hizi hapa mali ujue.
Yeah.
Alafu sisi tunauza roho.
Yeah.
Tunauza roho ndio maana si hatulali mboi. Zingatia askari wangu.
Yaani hapa cha msingi mwanangu asubuhi tu si unamjua yule bada yule.
Ah.
Bada yule. Ya, ina maana asubuhi tu hapa tunasangalai mwanangu, mimi nakuvuta, tunafanya mambo ile kaka niwe sumbui.
Basi shega sema ndo hivyo, si unajua?
Yeah.
Haina kakufagilie.
Mm.
Au sio?
Ya uhakika.
Swali litamilimisha.
Jipya. Tema mate chini wewe.
Tema mate chini wewe. Hapo.
Po. Naambia shoga yangu.
Shoga udugu. Mwali ndio huyu hapo kama unavyomuona hapo.
Namuona.
Unamuonaje kwanza?
Kwa mimi jinsi ninavyomuona mwali kakomaa. Mwali hajachangamka. Kwani hujamtia hata ndimu kidogo?
Shoga bado ndo kwanza mbichi.
Nitamkausha na nitamnyoosha shoga yangu, mwali atanyooka na atachangamka. Si unanijua shoga yangu?
Na kuamini mama, ndo maana nimekupa kazi hii na kujua wewe kungwi, nyakanga, kila mizigo na wewe.
Ha. Siongei sana. Siongei sana, vitu vyangu utavipata. Tumwanzishie sasa hivi au baadaye?
Sasa hivi shoga yangu.
Mwali inuka. Inuka mwali, inuka, inuka. Mbona umetembea
Inuka,
Inuka bwana, unatembea tembea nini?
tembea Jamani. Sogea, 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 sogea.
Sogea.
Nataka nione hiyo miuno anaikata kweli miuno haswa.
Sogea bwana, unachezea nini?
Sogea bwana, mbona umedolola dolola na kama kwa mdondo? Ah.
Namshangaa.
Twendeni, nyimbo yangu si mnaijua? Pambe tu. Twende hapo viuno, sasa nataka nione viuno. Kata, kata, kata.
Kata.
Kata mwali wangu kata.
Kata. Kata bwana, bwana mzembe.
Katika bwana, mbona kama hivyo? Hem, niangalie kwanza mikungu yako. Twende hapo niimbieni migoma hii.
Twende.
Kata, kata, kata.
Kata, kata.
Wewe!
Namna hii umekokomaa kama sijui nini.
Wewe!
Hem, sogea hapa tufundishe.
Sogea bwana hapa. Ah.
Twendeni hapo. Twende hapo.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Kata mwali wangu kata.
Kata.
Kata, kata.
Kata wewe!
Kata mwali wangu kata.
Kata. Mwali kakua.
Pambe sio pambe.
Pambe tu.
Pambe sio pambe.
Pambe.
Wewe mwali wangu ushakuwa. Sawa. Tunafunza kuhusu nini, vikoba, mikopo au kitu gani?
Mimi nataka vyote avielewe shoga yangu na kukubali na kuamini dada.
Tunataka uingie vikoba. Mwanamke kama mwanamke, sawa?
Tena.
Mataumbeta kwako wewe, kila kitu nataka ukijue.
Sana.
Kuna upatu dada. Yaani hivyo vikoba ndio usikose. Kwanza kwenye mikopo, yaani nachokuomba shoga yangu, kwanza mwanamke kujiamini.
Umo.
Umenielewa? Mwanamke bila mikopo sio mwanamke, udugu wangu.
Sana.
Upo?
Kwanza shoga yangu, bila kudaiwa mjini, unaweka wapi sura yako?
Tena.
Unaweka wapi? Unaweka wapi?
Mwanamke madeni upo?
Unaweka wapi kwanza? Sio kuamua, sio vikoba, sio wapi. Kote inabidi uwe unakopa. Hebu kwanza naye mbona umepooza?
Wewe unasikia au umekaa kaa? Unasikia? Sikiliza kwa makini uyapate. Hey, tumezipata.
Hehe, tumezipata.
Tumezipata.
Ex wako zamani ndo danga lako jipya.
Ex wako wa zamani kadanga lako jipya. Tema mate
Sema
Tema mate
chini
mate chini wewe.
chini wewe.
wewe.
Pu.
Hapo. Haya mwali wangu, sasa nataka huu msemo uujue, upo?
Pambe.
Unasema hivi. Hehe, tumezipata.
Sikiliza bibi.
Ex wako wa zamani ndo danga lako jipya. Sema mate chini wewe. Hapo. Haya ongea.
Ongea kama sisi tulivyosema.
Sema.
Sema bwana, huyu naye mzembe anakera kana anaumwa hapa namuhusu.
Ongea, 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 ongea.
Hehe, tumezipata. Ex wako wa zamani.
Kama mgonjwa, wewe unaumwa
Kadolola wewe naye. Turudieni pasipotoelewa
Jamani, wewe.
au ajala asubuhi.
tunamtumia bila kola. Twendeni.
Hehe, tumezipata. Ex wako wa zamani ndo danga lako jipya.